Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tunaendelea na darasa letu la kuhusu mti wa mkimbiliwa. Tulikuwa tuna mkimbiliwa namba 1, sasa tuna mkimbiliwa namba 2. Mkimbiliwa namba 2, nini tunachokitakiwa kufanya? Nataka nikwambie kuna dalili ukiwa nazo. Hizo dalili ukiwa nazo lazima utajikuta mambo yako yanaharibika. Miongoni mwa dalili hizo, ukiona una dalili hizo, cha kwanza kabisa mwili kusisimka. Ukikaa unajikuta tu mwili wako unasisimka tu, ni tatizo. Lakini dalili nyingine ya pili, kushikwa na uoga. Unaweza ukawa uko ndani peke yako, lakini ukawa ni muoga, au umeme ukikatika tu basi unahisi kama mbele yako kuna mtu kakusimamia. Lakini kingine vile vile kuhisi kuna mtu nyuma yako. Unaweza ukawa unatembea alafu unahisi nyuma yako kama kuna mtu. Sasa ukijiona uko hivyo, hiyo ni dalili mbaya sana katika upande wako. Lakini vile vile moyo kulipuka ama moyo kwenda mbio mara kwa mara, basi tambua kabisa kwamba dalili hiyo nayo sio nzuri. Lakini vile vile kudondoka na kupoteza fahamu. Yaani inafika mahala kuna kitu kinakuja kama kinakuziba usoni alafu unadondoka, fahamu zinapotea. Si kana kwamba una kifafa, la sivyo hivyo. Yaani maana yake unadondoka, fahamu zinapotea, baada ya muda ndio unakuja kujikuta fahamu zako zinakurudia. Hicho sio kifafa, isipokuwa ni dalili ya jini mmoja anaitwa jini mkuli. Unaposikia jini mkuli, maana yake ni jini wa makaburini, au kuna wengine wamezoea kumuita jini mayiti. Sasa ukiona una dalili hizo, ujue huyo mdudu unaye. Sasa nataka nikupe suluhisho la kutatua tatizo hilo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, kwa kupitia mti huu wa mkimbiliwa ambao unakimbiliwa sana na wachawi. Sasa nataka nikupe faida yake. Nilikupa faida ya majani, sasa nataka nikupe faida ya gome la mkimbiliwa. Utatakiwa kufanya, utabandua lile gome la mkimbiliwa. Ukishabandua tayari, utalianika vizuri likauke, kisha utalitwanga ili upatikane unga. Ukishapatikana unga tayari, kisha baada ya hapo utaenda utazunguka njia ya panda saba. Kila njia ya panda utachota mchanga wa njia ya panda, maana yake njia ya panda saba. Kisha baada ya hapo ukishafanya hivyo, utachotakiwa kufanya, ukifika nyumbani, chukua sufuria yako. Ukishaichukua ile sufuria, weka mchanga wako wa njia ya panda saba katika sufuria. Kisha baada ya hapo, chukua unga wa mkimbiliwa, ama haujatwanga basi magome ya mkimbiliwa weka humo. Ukishaweka humo hayo magome, kisha baada ya hapo chukua na kivumbasi kidogodogo, au kwa jina lingine wanakiita mwinula. Chukua pangine mashina kama matatu, kisha changanya mle. Kisha baada ya hapo weka maji yako vizuri, funika, weka jikoni ichemke. Ikishachemka tayari imeiva sawa sawa, wewe utachotakiwa kukifanya, utakuwa unachukua lile jungu lako unaliipua, kisha unajifunika. Utafanya hivyo asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, ndani ya siku 6. Hayo matatizo yatakuwa yenye kukutoweka kabisa, kwa sababu ukijiona huko hivyo, maana yake utambue kabisa unatembelewa na wachawi mara kwa mara, na hata hivyo utakuja kujikuta kwamba ukiwa na mdudu huyu amekuenea katika mwili, unawaruhusu wachawi wawe watawala katika maisha yako. Kwa hiyo wanao uwezo wa kuja, wanakubeba, wanakuchukua, wanakupeleka sehemu, wanaweza wakakupeleka sehemu, wanakwenda wanakuangisha pasina wewe mwenyewe kujijua. Ndio muda mwingine unajikuta unaota unakula nyama, unaota huko kwenye vigenge vya watu wengi katikati, alafu mnakula chakula. Maana yake inafika mahala unapelekwa sehemu za aina mbalimbali, unawangishwa pasina wewe mwenyewe kujitambua. Sasa jipige mvuke huu wa mchanga wa njia panda saba, changanya na mkimbiliwa ambao ni magome ya muembe.
Changanya pamoja na kivumbasi ama kimwinula, kiweke mle, kisha jipige mvuke asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, ndani ya siku hizo sita. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, matatizo hayo yatakuwa yenye kukutoweka kabisa. Hiyo ni nafasi ya pili tumeitumia kwa ajili ya kujulishana juu ya mti unaoitwa mkimbiliwa. Nilikwambia mkimbiliwa una mambo mengi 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 sana, na huu mkimbiliwa maana yake ni mwembe. Huo mwembe hata nyumbani kwako hupo, ila isipokuwa sio miembe hii ya kisasa hii, maana kuna miembe mingine hapo kwa muda wa miezi 12 tayari unaanza kula. Yaani umeupanda sasa hivi miezi yako 12, yani mwaka tayari unakula. Hii sio, nazungumzia miembe ya asili. Na ndio maana angalia kwa baadhi ya sehemu kuna miembe ya mikongwe, yani miembe ile mikongwe ya asili kabisa. Mwembe wote uwe dodo, sijui uwe mwembe sindano, uwe sijui boribo, sijui uwe nini, lakini mwembe mkongwe wa asili ndio unafanyia hivyo. Kwa hiyo zingatia haya kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Wewe fanya, halafu utakuja kunitafuta mimi mwenyewe kunipa ushuhuda wako kwamba umepata mafanikio gani zidi ya baada ya kufanya hivyo. Wabillahi tawfik. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.